Mwanadamu ni moyo wa vitu vyote vilivyoumbwa duniani. Yaani kama mwanadamu sisi tuna moyo, amen. Moyo ndio ubeba kila kitu. Maana inasema linda sana nini? Moyo wako. Nataka nikwambie wanyama, kila kitu unachokijua wewe, ardhi, mimea na kila kitu, pumzi yake ni mwanadamu. Mwanadamu ndio moyo wa kila kilichoumbwa, bahari na misitu na vitu vyote unavyovijua wewe, moyo wake ni binadamu. Yeye alitoka kwenye udongo. Maana yake nini? Kama alitoka kwenye udongo, kama mwanadamu alitoka kwenye udongo, maana yake nini? Ndio utaelewa pale kwa nini wachawi wanaloga au wanaweza kaponda ponda majani kwa kuharibu, kwa sababu miti, mimea na vitu vina muunganiko mkubwa na uhai wa mwanadamu. Kwa sababu si mwanadamu alitoka kwenye udongo, kwenye udongo ndio inachomoka hiyo miti. Amen. Kwenye udongo inatokaga maji, sio? Kwenye udongo nazika watu. Ndio maana kuna mtu anaweza kazika kitu mahali fulani, anafukia maisha yako, kwa sababu anafahamu siri hii. Kuna muunganiko kati ya udongo na mwanadamu. Huyu mtu alitolewa kwenye udongo. Sasa kama alitolewa kwenye udongo, sikiza, wachawi kwa nini wanazika vitu au wanafukia vitu alafu wanasema tunafukia maisha yake? Wanatafuta chanzo, ulitoka wapi? Wanagundua wewe chanzo chako ni udongo. Kama ulitoka kwenye udongo, wanaenda kufukia kwenye udongo, wanalima maisha yako kila kitu. Sasa mwanadamu ndio halisi katika udongo, yeye ndiye aliye hai. Kwa hiyo wao wanakurudisha kwenye chanzo ulikotoka, ndio wanakurudisha huko. Mwanadamu ndio mlinzi wa kila kilichoumbwa duniani, vyote vilivyoumbwa na nani? Na Mungu. Swali la kujiuliza namba 8, kosa alifanya Adamu. Kwa nini nchi na vyote vililaaniwa? Kwa sababu moyo wa mwanadamu ulipofeli, vitu vyote vikaharibika. Moyo wa mwanadamu, moyo ulipofeli, moyo ukifeli, vitu vyote vinafanyaje kwenye mwili wako? Vinafanyaje? Vinaharibika. Na mwanadamu alipokosea, vitu vyote duniani vikalaaniwa. Tena Biblia inasema ya kwamba kwa maana vitu vyote, ardhi na vyote vililaaniwa kwa sababu ya kukosea mtu. Kwa hiyo mtu kama angelikuwa hajafanya dhambi, na vitu vyote vingekuwa salama. Lakini kwa sababu mwanadamu alifanya dhambi, na vitu vyote havikuwa salama tena, kwa sababu yeye mwanadamu ndio alikuwa moyo wa vitu vyote, mimea na kila kitu na upepo na kila kitu kinachoishi duniani. Yeye ndio alikuwa pumzi yao. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, wanadamu ndio wanaoiharibu dunia kwa mabomu. Amen. Wanaoiharibu dunia kwa kukatakata miti ovyo, wanaoiharibu dunia kwa kuleta kutengeneza. Nilikuwa nasikia kipindi fulani kwamba kuna kupunguza baadhi ya viwanda ambavyo vinatoa moshi mkubwa, kwa sababu huko juu kunasababisha mchafuko mkubwa wa hewa. Miti mingi inavyozidi kuondoka, huko juu kunazidi kuharibika, hali ya hewa inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba mwanadamu ndiyo mharibifu mkubwa. Akiamua kuharibu ndiye anaharibu, akiamua kutengeneza ndiye anatengeneza. Kwa tafsiri nyingine, kuzidi kwa wanadamu waovu duniani ndo dunia itazidi kuharibiwa na kila kitu. Uumbaji hauwezi kuwa salama. Na lengo la adui ni kwamba aligundua kwamba mwanadamu amekabidhiwa kitu cha thamani. Maziwa alikabidhiwa mwanadamu. Ndio maana mapepo yanaishi baharini, kwa sababu yanafahamu uzuri wa bahari. Mapepo yanaishi milimani, yanafahamu uzuri wa milima, yametengeneza ngome zao. Tukiomba hapa kidogo tusikia pepo nakwambia mimi nakaa baharini. Baharini nani aliumbia? Wanafahamu uzuri wa bahari. Ni kwamba wakateka hiyo bahari, wakamficha mwanadamu siri ya bahari, asijue bahari imebeba nini, ni wao wakae baharini. Ndio maana wanaitwa jina lao majini, maana yake wanatokea kwenye maji. Kwa hiyo hawa viumbe waliona uumbaji wa Mungu ni mzuri sana, wakataka kuteka na kutumia vibaya. Kwa hiyo uumbaji unapotumika vibaya ndio furaha yao, kwa sababu furaha ya shetani ni kuharibu kazi ya Mungu. Kwa nini Mungu aliweka makerubi walinde bustani ya Eden? Ni kwa sababu mwanadamu alikuwaga mlinzi wa kwanza. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mbadala bustani. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 19, Biblia inasema kwa maana viumbe vinasubiri kwa shauku kufunuliwa kwenu. Yaani viumbe vinasubiri, Biblia inasema kwamba viumbe vinasubiri wokovu wenu, yaani dunia na miti na mimea na vitu vyote vilivyoko duniani, anasema vinasubiri wokovu wenu. Unaona sasa maandiko yanavyosema? Anasema kwa sababu vilitiwa kwenye utumwa siku mwanadamu anafanya dhambi, siku mwanadamu anakosea, anasema na vitu vyote duniani viliwekwa kwenye utumwa. Sasa kumbe kosa la mwanadamu linaingiza uumbaji wote kwenye utumwa, na kuokoka.
Kwa mwanadamu kunaingiza uumbaji wote kwenye neema. Ndio utakapojua thamani ya kuokoka ni kumrudishia Mungu uumbaji. Mwanadamu ndiye kiumbe pekee mwenye thamani ya pekee zaidi. Sasa tulizo Zaburi 8:4 mpaka 5. Hapo sasa nataka tuanze kutafsiri maandiko.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 5. Neno linasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Nasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
na binadamu hata umwangalie?
binadamu hata umwangalie?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umefanya mdogo punde kuliko Mungu, Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Amen.
Amen. Unaona, anasema mtu ni nani? Malaika wanauliza mtu ni nani hata umkumbuke? Mbona ni mdogo, lakini ghafla amekuwa mkuu kama Mungu. Unaona sasa maandiko yanavyosema amekuwa mkuu kama Mungu. Alafu anasema umemvika taji ya utukufu. Yaani Mungu amekaa juu ya mwanadamu anayemwamini Mungu. Anasema Mungu amekaa juu yake, amemvika taji ya utukufu. Sikiza, kuliko Mungu. Unaelewa maana yake amevikwa kuliko Mungu, maana yake Mungu amekaa juu yake. Hao malaika wanauliza, mbona hiki kitu tunachomtendea mwanadamu sisi hatujamtendea? Umekaa juu yake. Sisi tulitamani kuona kama unavyokaa na mwanadamu tungekaa na wewe. Mbona amekuwa na thamani kuliko malaika. Amekuwa na thamani kuliko viumbe vyote. Nataka nikwambie hivi, vitu ambavyo mwanadamu amewekewa, shetani hajawekewa. Kama mlikuwa mjui ndio mfahamu hayo. Malaika hawajawekewa, malaika hawaoi. Amen. Malaika hawaruhusiwi kuwa wafalme. Unanielewa? Hawaruhusiwi kuwa makuhani. Hawaruhusiwi kuwa wachungaji. Malaika sio makuhani. Malaika ameshakuja kwako kwambia mimi ni kuhani. Shakusikia kitabu kile kinasema malaika ni kuhani. Malaika ni mfalme. Sasa ni dhambi malaika kujiita mfalme. Tena ni kosa kubwa. Shetani alijaribu kujiita mfalme. Nini kilimkuta? Ametupwa. Akashushwa. Alijaribu kufanyaje? Kujiita mfalme. Lakini katika dunia hii mwanadamu karuhusiwa kuitwa mfalme. Kuna wafalme wapo. Kwanza mwanadamu mwenyewe aliumbiwa ufalme. Ama malengo makuu ya shetani ni kutaka kuitwa mfalme. Sasa nataka usome ile andiko Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, mpaka wa pili.
Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndio.
Neno linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Na Mungu anasema, wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
na kike wakawa kwa,
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Wana wa Mungu waliwaona hao binti wa wanadamu kuwa ni wazuri. Hawa ni wana wa Israeli, waliwaona wanawake ambao hawajaokoka, hawamtaki Mungu.
wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Anasema aliwaona kuwa ni wazuri, wakajitwalia wale wanawake, na Mungu akapunguza miaka ya wanadamu pale, kwa sababu hawa watu waliwapenda wale wana wa wanadamu. Sasa hawa wana wa wanadamu ni nani? Na kwa nini?
Bwana akasema, Amen.
Inatosha kwanza. Hawa wana wa wanadamu ni nani? Na kwa nini Biblia inawaita wana wa wanadamu na hawaiti wana wa Mungu? Kwa nini? Nataka tujiulize kuhusiana na hao watu wanaitwa wana wa wanadamu. Na kwa nini Biblia iliwatafsiri kama wana wa wanadamu na si wengine wakatafsiri kama wana wa Mungu? Kwa nini wana wa Israeli walipojitwalia wale wanawake, Mungu akaamua kuwapunguzia miaka yao ya kuishi? Hiki kilikuwa ni kizazi kilichokengeuka ambacho hao wanaitwa wana wa wanadamu. Umeelewa? Ni kizazi kilichokengeuka. Ni kizazi kilichokengeuka katika kufanya mambo ya namna gani? Sikiza hapo. Kilikuwa ni kizazi kilichokengeuka, kilichomwasi Mungu. Hiki kilikuwa ni kizazi kilichofanikiwa kutengeneza mahusiano na mashetani. Hawa wanawake walikuwa wana mahusiano na mashetani. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa hawezi kuoa mapepo, au mapepo hayaoanagi na mapepo. Hawawezi wakazaa kiumbe kizuri ambacho kikawa kina maana. Sio kizuri tu, yani kikawa kina maana. Wakizaa kiumbe kinakuwa kina maana yoyote. Sasa hawa wanaitwa wana wa wanadamu kwa sababu hawa watu walifanyiwa maagano na mashetani. Yani shetani alifanya agano la kuwaoa. Kabla hawa wanawake hawajaolewa na wana Israeli, waliolewa kwanza na mashetani. Kwa shetani alifanya agano la kuwaoa kwa sababu Shetani pia aliwaona ni wazuri kuliko mashetani. Kabla Yesu hajaja hapa duniani, nataka nikwambie, kabla akina Ibrahimu hawajainuka kuanza kutuonyesha imani zao, ni kwamba hii dunia shetani alitaka kuchanganya damu yake na damu ya kuzimu, kwamba wazaliwe watu wenye mchanganyiko na shetani. Wanne, endelea.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Unataka huo mstari. Anasema nao Wanefili walikuwako duniani.
Tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, wakazaa nao wana.
Tena baada ya hao wakazaa.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Unasikia? Anasema Wanefili au Wanefili walikuwa ni kizazi kamili cha shetani ambacho kimechanganyika, yaani kimechanganyika na shetani, ni kizazi kamili cha shetani. Anasema Wanefili walikuwepo. Biblia inasema hivi, hao watu kwa sababu damu ya shetani ilichanganyika na damu za hao watu, Biblia inasema walizaliwa majitu, alafu walikuwa ni watu hodari. Sasa huu hodari sio wa kimungu, na Biblia inazungumzia hapa. Sasa kumbe adui akifanikiwa kuzaa na mwanadamu, wanazaa kiumbe chenye nguvu kweli kweli. Ndio maana katika hii dunia tuna watu wana kiburi mpaka unajiuliza kimetokea wapi. Umeelewa? Kuna watu wana tabia mpaka unajiuliza zimetokea wapi. Ni kwamba hao watu ni mchanganyiko wa damu. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 4:8 mstari wa 44 anasema ninyi baba yenu ni Ibilisi. Anatuonyesha kabisa kuna kizazi ambacho ni cha shetani kipo hapa duniani. Kwa hiyo lengo la shetani ni kuzaa na wanadamu. Ukisoma Yohana 10 mstari wa 14 mpaka 15.
Yohana sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15. Neno lasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi.
Amen. Hawa watu hawataki kumjua Mungu, hawataki kusikia habari za Mungu, wanampinga Mungu. Na hicho kizazi ukitaka kukijua cha au manefili, si kwamba umeisha, hata sasa wapo, sio lazima wawe warefu kama mimi. Amen. Sasa kuna wengine ni wafupi. Amen. Wapo wengi. Amen. Ila wana roho za nini? Za kinefili. Ukiwaambia habari za Yesu hawataki mpaka wanakufa. Hawawezi wakakuelewa kwa sababu damu zao zimefanyaje? Zimechanganyika. Yesu alipoangalia akasema ninyi ni wana wa Ibilisi. Amen. Kwa mwanamke usifurahie kujenga mahusiano ya ndotoni, ni hatari sana. Utazaa manefili. Nataka nikwambie, utazayo manefili atakuja kumkataa Mungu hapa duniani, kwa sababu unafurahia hizi ndoto za kuotaota kwamba unaolewa kwenye ndoto. Ni hatari sana zile ndoto, sio nzuri. Amen. Unajua kwa nini Mungu alijaribu Sodoma na Gomora? Ndio alikuwa anakipiga hicho kizazi. Hiki kizazi shetani aliwapandikizia akili hao watu, si kwamba walikuwa wanaoa binadamu tu. Sio kwamba walikuwa wanaoa binadamu peke yao. Walienda mbali zaidi. Wasikiza soma Sodoma na Gomora, Walawi 18 mstari 23.
Walawi 18 mstari 23 neno lasema, wala usilale na mnyama yeyote.
Wala usifanyeje?
Usilale na mnyama yeyote.
Hawa walipitiliza, walikuwa wanaishi mpaka na wanyama. Ndio maana ukiangalia picha zilizowekwa kwenye nchi mbalimbali, ukaona juu binadamu, chini ng'ombe, usishangae. Zile picha zina maana yake. Picha ukaona mara juu kiumbe kingine, chini kiumbe kingine, usishangae zile picha. Zile picha zina maana hiyo, zinaazimisha ile miungu ambayo watu walikuwa wakioa mpaka wanyama. Kwa hiyo unaona jinsi walivyopanga kuichafua dunia na kuiharibu na kuharibu uumbaji kwa nguvu kubwa sana ambao walitumia, ili mwanadamu ule ufalme wake usiwepo tena, bali uwepo ufalme wa giza, kwa sababu dunia ikijaa uharibifu, Mungu hawezi kukaa katika dunia ambayo imejaa uharibifu.